Kwanza mimi nataka kuchangia kwamba huu uhasama ambao umeonekana kati ya magavana na maseneta ni dhihirisho kwamba there is a breakdown of institutions. It shows that Senate na Council of Governors kuna shida, na hiyo shida imechangiwa kwamba wengi wetu hatutaki kuwajibika kwa ile kazi ambayo tumepewa. Magavana wamepewa kazi ya kutunza mali ya wananchi, lakini hawataki kutunza hiyo mali. So unajua maseneta ndio wanaangalia kama hiyo pesa imetumika vizuri. Most of us hatutaki kuwa accountable kwa zile resources ambazo tumepewa. Mimi ni mwakilishi wadi na nataka kuambia kwamba zile vitu zinafanyika katika makaunti ni vitu za ajabu. Ukiona gavana hataki kwenda kuuliza maswali, wanajua ile mambo amefanya. Ndio sababu unaona hiyo uhasama imetokea.
Lakini magavana wenyewe wanasema kwamba wao hawataki kufika mbele ya kamati za seneti kwa sababu kuna wale ambao wanaitishwa hongo, alafu pia wanadhalilishwa. In fact kuna wale ambao walisema hii mambo ya kuwekwa paruanja wanamulikwa na kamera ni kama inawaponza sana.
Hakuna mwizi ambaye anataka kuanikwa. Kila mwizi anataka ibe kisiri. So ajifiche. Ikiwa wizi wako utaanikwa, hakuna mtu atataka kuanikwa kwamba ameiba pesa ya umma, kwa sababu anajua hiyo itamwadhiri. Ndio sababu unaona magavana wengi, na hata ukisikia vile wanaongea ni kama walikuwa wanapeana, lakini bado wanaulizwa maswali. Wao walikuwa wanataka wapeane hiyo hongo, wasiulizwe maswali. Bone of contention hapa ni kuwa mnatuomba pesa, tunawapea na mnatuuliza maswali. Si eti hatujafanya, mbona tunawapea pesa na mnatuuliza? Hiyo ndio swali wanauliza.
Unamaanisha kwamba maseneta na magavana wanakula pamoja?
Hiyo ndio iko Kenya hii. Mimi nataka kukuambia kwamba mimi ni MCA. Lakini ukiangalia tunafaa kufanya hiyo oversight. Ukiangalia county assembly Kenya yote, hakuna county assembly inafanya oversight. Kwa sababu magavana wameshtua MCAs to a level, hakuna MCA atainua kichwa kuuliza gavana kwamba pesa fulani imeibwa. So hiyo role imeshift kwenda kwa Senate. Kwa nini? Kwa sababu MCAs wanaishi na uoga. Ukiuliza either ward yako kazi isifanywe ama uwekewe tu uoga. So senators, unajua gavana wanafikiria senators ni kama MCAs wanaweza tisha. At least senators wako na hiyo strength ya kupishana na wao.
Yaani unahisi kama maseneta hamjapewa nguvu?
MCAs hawana nguvu. MCAs, there's no county assembly that can do oversight.
Kwa nini? Kwa nini? Na kwa sababu hili wewe mwenyewe umelisema. Hili ndio jukumu lenu.
Thank you. How devolution has been set, it has been set in such a way that an MCA is so helpless. Wewe unataka ku oversight gavana ambaye anamiliki resources zote za county. In as much as sisi ndio tunapitisha budget, the implementing authority, utapitisha budget barabara ilimo kwako. Gavana ndiye ana control chief officer. Chief officer ndiye anasimamia hizo matractors zinaenda kwako. Hakuna barabara italimwa kwako.
Lakini kuna hii sheria mpya ambayo imepitishwa kwamba sasa hivi pia mutakuwa na fedha zenu nyinyi wenyewe kama bunge la county. Kwa hivyo hamtakuwa mnategemea.
Thank you. What they have proposed, wamepropose kwamba tukue na Ward Development Fund kama CDF, lakini haijapitishwa. Ile ingine wanasema county assemblies zikuwe na autonomy. You will have an autonomy to have your salary. It affects nothing. Ukiwa na mshahara wako bado maendeleo. Wale ambao walikutuma bunge wanataka kuona barabara, wanataka kuona klasi ya ECD, wanataka kuona maji. Hiyo maji gavana ndiye ako na hiyo pesa ya hiyo maendeleo. So wewe ukimuuliza swali, wewe unakuwa adui yake. Kazi ifanye kwako.
Unamaanisha kwamba kando na uhasama kati ya magavana na maseneta, pia kuna ile ya magavana na wawakilishi wadi.
Sasa kwa wawakilishi wadi ndio kuna shida. Lakini wawakilishi wadi unajua hatuna sauti. MCA ni mtu mdogo sana. So ile MCA wame opt. Sasa MCA ni kama servants wa magavana. Gavana, basically we are doing nothing. Gavana alete budget tumpitishie, afanye vile anataka. Ndio sababu unaona kuna shida kubwa Senate. Senators wamerealize hawa watu wanaiba sana. Sababu MCAs hawaulizi maswali. Kule kwetu Kisii utataka kusimama uulize Simba Arati maswali? Hautatembea hiyo town. So hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kama MCAs.
Hebu tumsikize Gitonga, unajua ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Ye pia ametoka eneo la Nyeri. Unatuambia kumuuliza mwalimu inakuwa vigumu.
Unajua kwa Kiingereza tunasema you cannot have your cake and eat it. All right?
Na lazima tuangalie, maanake kikatiba pia MCA ako na nguvu.
Ndio.
Na wakikuja pamoja pia kama ile bunge ya county, they can question the governor and they can actually even go ahead and impeach the governor kama governor hafanyi kazi vizuri. So lazima pia tujiulize, kuna uwezekano maybe kwamba kuna wale MCAs pia ambao wako compromised, ambao wanafanya pia kazi iwe ngumu sana. Na ndio maana pia the governor is extra powerful pale kwenye county. Alright, amepeana very good example ya pale Kisii na akasema ukiuliza Simba Arati swali hautatembea pale Kisii town. Alright? And that should not be the case. Alright? Kikatiba kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ajibu maswali, kila mtu awajibike, lakini lazima tuangalie compromise. Who is being compromised from Senate to the county and also to the county assembly, all right? Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana kuona ya kwamba MCA mheshimiwa akitueleza kwamba hawana nguvu, na ni kweli tumeziona across many counties, manake unakuja kuna MCAs kidogo pia wako na zile tenda za pale kwenye county, so hataki kuwajibika sana because interest yake maybe ako na pale, yeye ndiye ako na hiyo tenda, alright, ya kuchimba barabara, ya kuleta maji. So akiona governor kuna wizi mkubwa hawezi uliza swali because interest zake zimekuwa taken care of. Amepewa tenda ya barabara, amepewa tenda kidogo ya maji, tenda kidogo ya kutengeneza ECD classrooms and all that. So I think lazima tuwe na alianza vizuri sana na kusema mambo ya institutions. How do we hold every leader accountable? How do we have mechanisms to ensure that kila kiongozi anajua kazi yake, anafanya kazi yake, anawajibika?
Mkenya yuko salama mikononi pa nani?
Yes.
Ikiwa magavana wanaweza kuwa huru na wanaofaa kuwa wa kwanza wa kumwangalia ambao ni wawakilishi wadi hawawezi kuwaangalia kwa sababu tayari wamewafinya ama wamewabinya wenyewe wanasema. Na wanapofika kwa maseneta bado wanaleta ubabe kwa sababu wanahisi kwamba wao ni magavana, maseneta ni wadogo sana katika kaunti, hasa ukiangalia hawana hata pesa ya kufanya hata mradi mmoja.
Yes. Lazima tuweze kujua ugatuzi kama inafanya kazi ama haifanyi kazi ipasavyo. Na mimi nafurahia sana nikisikia Ward Development Fund already iko at proposal stage na itakuja, na tunaomba kwamba pia iwe sheria. Ndio MCA awe na nguvu ya kufanya pia miradi kidogo pale kwenye ward yake, na pia aweze kujua si ati all development, unajua it becomes the MCAs are very helpless because everything they need to do lazima ipitie kwenye gavana. So anakuwa very helpless because asipoimba ule wimbo wa gavana, then maybe ward yake ama miradi yake haitakuwa funded. Lakini akiwa empowered na ambiwe ako na budget, ako na timu yake kidogo, proposal zake zitakuwa funded, atapewa nguvu na ataweza kwenda pale pia kumuuliza gavana maswali ambayo ni muhimu, alright? Na especially mambo ya county. Na ndio tunaona it's very sad kuona kwamba governors now are saying that they can't be touched. Alright, tumeona Governor Jonathan in the last one week kutoka Samburu, tumeona Governor Sakaja kutoka hapa Nairobi. Kazi yako ni gani? Na ukiitwa mbona huendi? Alright? Because there are things that you're hiding. You are not accountable when it comes to utilization of public resources. So it's very sad, lakini lazima as we go by, lazima kama nchi itatuhitaji ya kwamba tuwe na mazungumzo na tujiulize after 2010, how can we perfect, how can we make sure ya kwamba devolution is working and everybody in that chain ya devolution anafanya kazi na anawajibika ipasavyo.
Alright.
Yeah.
Na kuna swala ambalo Gitonga amezungumzia kidogo na akasema kwamba labda kuna wawakilishi wadi ambao pia wako compromised. Ni kama wamekula kitu. Ndiposa pia wao wanashindwa kuuliza haya maswali.
Hawana nguvu ya kuuliza maswali.
Ningependa tu kujua, Obare, unasema kwamba kule unaogopa, labda unaogopa kuongea na Simba Arati. Kuna wale ambao labda wanakula pamoja na governor?
Mimi nataka kukuambia practical example. Barabara imejengwa kwangu. Hiyo barabara haikukamilika. Contractor amelipwa. Tukiwa kule assembly, mimi na MCA wengine ambao walikuwa affected, tukauliza. Nilitoka nje, gari yangu iko chini, haina miguu yote. Unaona? That is what MCAs are facing. Lakini kusema kweli, shida ni kuwa governor ameweka MCAs wote kwa mfuko. Unajua ukiangalia mshahara ya MCA ni kidogo. So what governors do, anaita section, ana ensure kuna number threshold. Wanawaita, unapewa kitu fulani, huyu alishasema unapewa tenda hapa, unapewa tenda kule, na anahakikisha anajua kampuni zenu. Kwa hivyo ukienda kupiga kelele, kampuni yako unajua iko marked, hautalipwa. So MCAs wote wamekuwa gagged.
Kama kule kwetu ukipata MCA anauliza ni wachache, wawili watano ndio wanaweza uliza, but majority of the MCAs wamewekwa kwa mfuko.
Wewe mwenyewe unauliza?
Ndio sababu miguu yangu ilipasuliwa.